Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, mpenzi mtazamaji wa An-Nusra TV, ni kualike kwa mara nyingine tena kunako kipindi chako pendwa hichi Tuzungumze Nao kinachokujia kila ifikapo Jumatatu saa 2 kamili usiku, na mimi mtangazaji wako Akbar Hamis maarufu El Mazima. Na leo kwenye kipindi chetu mgeni wetu rasmi wa siku ya leo ni Imamu Hassani ambaye ndiye kiongozi wa shirika la Almuslim Akhul Muslim, shirika ambalo linalo harakati zake zinazoendeshwa hapa jijini Bujumbura, wakifanya harakati tofauti. Miongoni mwa hizo ni moja ya kupeleka vyakula hospitali, kufanya usafi misikitini na mengine mengi ambayo tutakuja kuyajua baadaye pindi tutakapokuwa tukizungumza naye mwenyewe kiongozi wa shirika hili la Almuslim Akhul Muslim. Ili uwe wa kwanza kupata kipindi chetu hichi, hakikisha una like channel yako hii ya An-Nusra TV, vile vile hakikisha una subscribe ili uwe wa kwanza kujipatia kila matukio yote ambayo yatakayokuwa yakijiri hapa katika channel yako pendwa hii ya An-Nusra TV. Naam, karibu kiongozi wa shirika la Almuslim Akhul Muslim. Moja kwa moja wanaokutazama kwa sasa labda wanahitaji kujua shirika hili la Almuslim Akhul Muslim ilikuwaje mpaka lipatikane na mpaka sasa katika utendaji kazi wenu.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi bi ni'mati tatimmu salihat. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Sifa njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu ambaye kwa neema yake anatimia mambo mema na mazuri, na rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Ninatanguliza kwenu kabla mazungumzo yangu mamkizi yenye baraka, mamkizi ya watu wa imani, nayo ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kwa mara nyingine tunamshukuru Al-Haq subhanahu wa ta'ala kwa kutuwezesha kutujumuisha pamoja na watangazaji wetu pendwa wa An-Nusra TV katika ofisi yetu hii ya Al-Muslim Akhul Muslim ambayo inayopatikana Buyenzi, barabara 19 nambari 29. Pia tunapenda tuanze na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anatuambia man la yashkuru nasa la yashkuru Allah, yule asiwashukuru watu basi awezi akawashukuru, yule asiwashukuru watu awezi akamshukuru hata Mwenyezi Mungu. Kwa kweli tunapenda kutoa shukrani za dhati kwa uongozi mzima wa TV yetu ipendwa ya Nusra TV pamoja na wale wote ambao wanaosimama nao, wanaoshirikiana katika kuendesha TV yetu hii pendwa. Tunamwomba Allah kuwekeni karibu pamoja na kheri na pamoja na watu wa kheri, na kuwekeni mbali na shari na pamoja na watu wa shari. Vile vile tunamwomba Allah kwa baraka na utukufu wake azidi kuitukuza na kuiheshimisha TV yetu ipendwa ya An-Nusra TV. Na moja kwa moja nitapenda niingie sawa na gisi mtangazaji alivyouliza kutokana na kuitambua Almuslimu Akhul Muslimu. Mimi ni kiongozi wa Almuslimu Akhul Muslimu. Kundi hili naweza nikasema nikarudi nyuma kidogo, tumeanza kuitumikia jamii mwaka 2017, mwaka 2017 tukiwa mi pamoja na ndugu yangu tukiwa tumeikaa chini, ambaye ndugu yangu ni Ustazi Habonimana Asmani, na kutizama aya ambayo inayosema wataawanu ala albirri wattaqwa, na msaidizaneni katika mambo ya wema na ucha Mungu. Kuitizama aya hii mimi na ndugu yangu ambaye ni Ustazi Habonimana Asmani, na tukatizama yale ambayo yanayojiri kwa ndugu zetu ambao wanajimiza katika swala lizima la kuwasaidia watu hospitalini, kuwajali mayatima, kuwaona wajane, na sisi tukasema tutajitahidi kadri ya Allah atakuwa ametuwezesha. Hapo tulikuwa mimi na ndugu yangu ambao ni Ustazi Habonimana Asmani, Allah muhifadhi, tukawa tumewakusanya vijana wenzetu ambao tuweze kushirikiana sawa na fikra yetu hii ambayo tumekuwa nayo, na alhamdulillah kuna wale ambao waliotuitikia katika vijana wenzetu, tukawa tumesimama na jambo hili la kusaidia jamii. Na wakati huyo kwa sababu ilikuwa ni wanaume tu, ilikuwa ni wa vijana ambao ni wa kiume tu, tukawa tumelipa kundi, wakati tulikuwa tumelipa kundi Arrijalu, tukaenda mpaka mwaka wa 2020 tukapata nyingine harakati ambayo tukawa tumeitishwa na wadada, miongoni mwa wadada wakijumuika na wamama.
Tukaifanya harakati mwaka 2020. Baada ya hiyo harakati, kwa kuwa sisi kama ambao tulikuwa ni arrijal, tulikuwa ni wanaume tu tunaoshiriki katika kusaidia jamii, na wadada hao ndio walikuwa ni turu ya kwanza kuifanya harakati hiyo, ikawa imeombwa au tukawa tumeikaa chini kwa kukuza fikra kwa pamoja, kwa sababu ya kujiunga tuwe wanaume na wanawake. Na alhamdulillah fikra hiyo ikawa imepita, tukawa tumejiunga wakawa wanaume na wanawake, na tukalitafutia jina sawa na mkusanyiko wetu huyo ambao tuliokusanyika au gisi tulivyoungana, tukawa tumelipa jina Almuslim Akhul Muslim. Maana yake tumeungana au tumekusanyika wanamume na wanawake mwaka 2020, na wakati tukawa tumelipa kundi Almuslim Akhul Muslim. Alhamdulillah harakati zikaenda, kwa kuwa sisi tukaona sisi kama wana Almuslim Akhul Muslim tunayo mengi ya kuitumikia jamii. Jamii inahitaji mambo mengi sana. Kuna yale ambayo mtangazaji aliyoyataja, kuna vile kuwafariji wagonjwa hospitalini, alhamdulillah tumejimiza nalo na hilo, kuwafariji mayatima, kuwaona wajane, kadhalika na wengine ambao ni wahitaji, kuna maskini. Tukawa tumejimiza kwa hayo, na hatukuishia hapo. Sisi kama wana Almuslim Akhul Muslim, miongoni mwetu alhamdulillah kuna kalite zote za watu. Kwanza kuna vijana ambao ni wa kiume na wa kike, vile vile kuna watu wazima, na vile vile katika kundi letu kuna wale ambao ni wasomi alhamdulillah, tukajimiza katika kuifundisha tena jamii, tukawapa elimu jamii, na mpaka hivi tunazungumza tunaelimisha jamii sawa na kile Allah amekuwa ametupa katika elimu, na harakati zikawa zinaendelea. Almuslimu Akhul Muslim mpaka hivi inasimama katika kuitumikia jamii na kuzagaza Uislamu sehemu nyingi sana. Ni miongoni mwa harakati ambazo tumejikubalisha kujitolea, tunazifanya makongamano alhamdulillah. Na kongamano hizo tunasema zile sehemu ambazo kuna matatizo katika Uislamu. Mfano wapo ni katika mji wa Ngagara Quartier 5. Ni mji ambao ukitizama historia yake inatuonyesha palijengwa msikiti pale kwa fujo, ambapo makafiri walikuwa wataki msikiti huyo kujengwa, lakini kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala msikiti huo ukasimama. Ikafikia siku kwenda, ikafikia tena wakataze na adhana, lakini Waislamu tena wakasimama kwa ajili ya hilo, ambapo nakumbuka viongozi wa msikiti huyo walikuwa ni wazazi wetu, Allah warehemu, pamoja na familia yote ambayo iliyosimama katika kutoa wakfu hiyo, familia ya Mzee Abdillahi, Allah warehemu. Na sisi ambao ni watoto tulibaki, wazazi baada ya kuondoka, sisi watoto ambao tumebaki siku zilizopita hapa juzi juzi Ramadhani hii ambayo imepita mwaka huyu, ikawa wameleta zile zile vurugu wale ambao sio Waislamu kuonesha kama adhana haihitajiki tena kutolewa. Lakini sisi kama kundi wana Almuslim Akhul Muslim, ambayo mimi nazungumza ni kama tena imamu wa msikiti huyu wa Ngagara Quartier 5 Masjid Nur, nikawa nimewakusanya wenzangu wana Almuslim Akhul Muslim, nikamwambia kuna umuhimu wa kukusanyika katika mji ule kwa sababu ya kuzagaza Uislamu. Waislamu wale ambao sio Waislamu watambue ya kwamba Waislamu wapo, chochote watakachokifanya Waislamu tuko tayari kujitolea kwa kusimama ili dini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala ipate kuwa imara. Alhamdulillah tumefanya pale kongamano na watu wamekusanyika. Alhamdulillah mashehe tofauti tofauti walikuja kwa mada tofauti walizitoa. Hizo ni miongoni mwa harakati ambazo tuko nazo sisi wana Almuslim Akhul Muslim.
Hapo hapo kuhusikana na uanzilishaji wa kundi hili la Almuslim Akhul Muslim, mpaka sasa mnahisi kundi lenu hili limechukua asilimia ngapi katika mafanikio yenu au matarajio yenu pale ambapo mlipokuwa mnatarajia kulifikisha?
Naam, sawa na swali ambalo uliouliza ndugu yangu, ni swala ambalo ningependa tena kurudia nyuma kidogo. Wakati tulipokuwa kundi ambapo kulikuwa ni wanaume rijalu, alikuwa kiongozi alikuwa ni ndugu yangu Ustazi Habonimana Asmani, Allah muhifadhi, kwa kweli amefanya kazi kubwa sana. Na mimi wakati huo katika kundi, wakati huo tungaliki rijalu, angekuwa vijana tu, ilikuwa ningaliki trésorier, mweka hazina ya kundi hilo. Na alhamdulillah kaendelea mpaka alipofika kwenye mwaka 2020 ambapo tunajiunga sasa na wanawake, ambapo shakuwa Almuslimu Akhul Muslim ameendelea kuwa kiongozi, amefanya kazi kubwa sana, na wakati hiyo nikiendelea mimi kuwa mweka hazina wa kundi hili. Alhamdulillah, Allah akamjalia akapata fursa ya kutoka katika nchi ya Burundi na kwenda katika nchi ya Omani katika ziara ya kidawa. Alhamdulillah, nafasi hiyo nikawa nimeteuliwa katika kundi la Almuslimu Akhul Muslimu na wale ambao ni wana Almuslim kuwa nipate kubakia na nafasi ya uongozi. Alhamdulillah, nikaendeleza harakati ambayo aliyoiacha yeye, ambaye alipambana mpaka gisi kundi likawa imara, na mimi nikakuja kufuata ile nyayo ambayo yeye aliiacha, na alhamdulillah kwa kweli mpaka hivi tunaweza tukasema tunamshukuru Mungu. Tulipoanzia palikuwa ugumu fulani, lakini hivi alhamdulillah kuna wepesi ambao tunaopata, kwa sababu kuna wale ambao wanatoa ushirikiano ikiwemo mashehe, wanatoa ushirikiano wa fikra, wanatoa ushirikiano katika support, wanakuwa karibu na sisi, maana wanatushauri kila mara. Vile vile kuna wale ambao kuna wazazi miongoni wanaofuatilia kuna harakati zetu zinavyokwenda. Na sisi kama wana Almuslim Akhul Muslim huwa tunapokea fikra, tunaitazama, inaweza ikatusaidia, kwa sababu ukitizama alkamalu lillahi wahdahu, ukamilifu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Huenda sisi tukaona kama tuko sawa kwa yale ambayo tumeyafanya katika harakati zetu, lakini kuna wale labda alikaa pembeni wakati alipofuatilia ile harakati hakuna kuna kasoro fulani, na ndio maana anapotufuata mtu aina yoyote kwa kutuletea fikra au kutaka kutuweka sawa kwa kile ambacho labda sisi tuliona tumepatia, tunachukua ile fikra yake, kama ni kasoro tunaachana nayo, tunasema kile ambacho ametuelekeza. Tunamshukuru Mungu kwa hatua kubwa ambayo tumeipiga, Allah ametuwezesha. Sio kusema ni kwa ujanja wetu sisi wana Almuslimu Akhul Muslimu, isipokuwa ni Allah kwa taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio anazidi kutuwezesha mpaka hivi tunaona harakati zinaendelea. Naam, tapenda niishie hapo sawa na swali ambalo uliuliza.
Tunaposema almuslim akhul muslim, mnaitembelea kauli isemayo tunayo mengi ya kuisaidia jamii. Hii jamii yetu inahitaji mambo mengi, miongoni mwayo elimu, miongoni mwao maendeleo. Kunako swala la elimu, mnafikiria nini ili jamii yetu hii iweze kupiga hatua?
Naam, sawa na swali ulilouliza ndugu yangu, kutokana na neno ambalo tunapenda kulitumia au tunalolitumia kuwa tunayo mengi ya kuitumikia jamii. Kwa kweli neno hilo kwa kweli lina maana nyingi sana, na alhamdulillah tunajitahidi sana sana kuona jamii yetu na yenyewe inakuwa na mafanikio, na miongoni mwa mafanikio ni miongoni mwa kuna jambo la elimu. Na katika kundi letu Almuslimu Akhul Muslim, kama nilivyozungumza, kuna kalite zote za watu. Kuna walimu ambao wanasomesha dini alhamdulillah, kuna wale walimu ambao wanayosomesha masomo haya ya kidunia wapo katika kundi letu la Almuslimu Akhul Muslim, na tunajihimiza na elimu zote na tunajitahidi kile ambacho tukiwezacho katika kundi letu la Almuslimu Akhul Muslim katika kusapoti ambao wanaweza kuipata elimu, tunatoa. Ikiwa ni sisi tunaweza kuelimisha ile nafasi ambapo Allah ametuwezesha kuturuzuku katika elimu, tunawapa ile elimu ambayo sisi tuko nayo, na ikiwa kama wana uwezo wa kuendelea na nafasi ya kuendelea ipo, tunajitahidi katika kujitolea. Kama kipindi hivi cha watoto kuanza shule, kuna masuala ya madaftari, kuna masuala ya kalamu, kuna uniforme. Kwa kweli ni wakati mzito sana miongoni mwa wazazi, na alhamdulillah nikitizama jamii yetu hivi sasa, nikitizama katika nchi yetu ya Burundi, kwa kweli kuna baadhi hata ya makundi yamesimama kwa hilo, kwa sababu gani? Wameona elimu ni bora sana kwa mtoto, na alhamdulillah na imani kuna harakati nyingi sana za kuwahudumia wale ambao ni wanafunzi, ambao tukitizama mwezi ujao utakuwa ni mwezi wa 9 watakuwa wamefungua shule. Na alhamdulillah sisi wana Almuslim Akhul Muslim tunatarajia na sisi Allah akituwezesha tunaweza tukashiriki katika harakati hizo za kugawia watoto madaftari, makalamu na mengineyo ambayo tutakayoweza sisi kama wana kundi wana Almuslim Akhul Muslim, kwa kuwa Almuslim Akhul Muslim tunayo mengi ya kuitumikia jamii, na elimu ni miongoni mwa mwongozo wa mtu. Naam, tapenda nishia hapo sawa na swali lako uliloliuliza.
Shirika la Almuslim Akhul Muslim, hii michango ambayo mnaipata au hizi fursa ambazo mnazifanya, kuna zile ambazo zinahitaji uwezo wa kipesa. Hizi pesa au huyu uwezo wa kipesa huwa mnautoa nyinyi au mna sapoti kutoka kwa baadhi ya watu ambao huwa wanachangia chochote na kuweza kuhakikisha zoezi lenu lolote lile linakwenda na linakamilika?
Naam, sawa na swali ambalo umeuliza kwa mara nyingine tena, ni swali ambalo napenda nilijibu ili jamii tambue. Sisi kama wana Almuslim akhul Muslim, sisi wenyewe kwanza tunaanza kujitolea, tunaitizama ni harakati gani, tunaikaa chini, huwa tunafanya vikao kila mwisho wa mwezi, tuna kikao kwa sababu ya kuitizama jamii yetu jinsi tunaweza tukaisaidia. Tunaikaa chini, tunaiandaa harakati. Harakati hiyo ambayo tutakuwa tumeandaa, tumekubaliana nayo kuifanya, tunaifanyia devi, na devi hiyo inaanza kwanza kwa sisi hawa hawa wana almuslimu akhul muslimi katika kujitolea. Alafu hatuishie hapo, tunatazama wale ambao wako karibu yetu. Kuna wale ambao tunaweza kusema ni wazazi wetu, majirani zetu, na wenyewe tunawahamasisha chochote kenye watakuwa wamejaliwa na Allah wachangie kwenye jambo hilo. Na alhamdulillah kuna wale ambao wanaitikia na kuna wale ambao na wenyewe wanakuwa kwenye harakati hiyo hawakupata fursa kuchangia chochote, lakini wanatuahidi kwa pakikuwa nyingine harakati watajitahidi na wenyewe kujitolea. Manake sisi kama wana almuslim akhul muslim tunajitolea kwanza sisi vya kwetu, alafu ndio tunajua kuhamasisha na wengine, kwa kuwa sote tunahitajia pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mpango wetu sote ni mpango wa pepo. Na ndio maana tunajihimiza kuyafanya yale mambo ya kheri. Na nikatanguliza huko katika kundi letu kuna vijana ambao ukitizama kuna wale ambao ni wanafunzi, na vile vile kuna watu wazima ambao kuna wale ambao kidogo wamejaliwa na Allah katika uwezo, na kuna wale ambao kabisa uwezo wao ni mchache. Na katika kuchangia katika devi hiyo huwa tunapenda kuyatema maneno ya Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama wakati aliposema yassiru wala tuassiru wabashiru wala tunafiru, wepesisheni wala msifanye mambo kuwa magumu, na muitoe bishara iliyokuwa njema, na wala msiwakimbizi watu. Na ile devi yetu watu wanaikaka kwa katika kiwango cha wastani ambacho kila mwanakundi mwenye kuwa na hali ya juu, mwenye kuwa hali ya chini, mwenye kuwa hali ya kati kwa kati, ili apate kujitolea. Sababu hiyo ni nafasi tumepata katika maisha hii ya dunia, na tutaulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala sawa na umri wetu. Kwa kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia la tazulu alqadama al'abdi yawma alqiyama hatta yus'ala an arba'in, hatonyanyua mguu au hatonyanyua mja mguu wake hiyo siku ya kiyama mpaka aulizwe mambo manne. Na miongoni mwa mambo manne, an umrihi fima afnah, umri wake vipi aliutumia vipi. Na lingine ambalo Mtume akaendelea katika mambo manne anatueleza hatonyanyua mja mguu siku ya kiyama mpaka aulizwe wa an shababihi fima ablah, na ujana wake aliutumia vipi. Na ukisema hili jambo la pili linaingia katika ile la kwanza, kwa sababu ile la kwanza la kusanya na ujana. Na ndio maana tulisema katika kundi letu la Almuslim wa Muslim kuna vijana wa kiume na vijana wa kike. Vile vile kuna wale ambao ni watu wazima, kwa sababu hali zote hizi mbili ni neema. Ujana ni neema na utu uzima ni neema. Sasa kwa kuwa maneno ya Mtume Musallama yanatupa nguvu kutuonyesha kama katika umri wetu tutaulizwa kutokana na umri wetu. Na ndio maana tunajimiza kwanza sisi kujitolea. Dalili nyingi sana za kuonyesha watu kujitolea kwa sana, kwa kuwa zile dalili ni zipo ndani ya Qur'ani na katika maneno ya Mtume Musallama.
Najua na sisi tukinatazama vile kwanza sisi hawa hawa tunajihimiza kujihamasisha kujitolea vya kwetu, na vile vile hatuishii hapo, tunahimiza na wale wengine ambao wanaoweza kutusupport kutoa ushirikiano. Hatuna sema kuna mtu anaba kila harakati mniachie mimi nitakuwa natoa ufadhili wa hichi wakati mtapokuwa mkiandaa harakati, isipokuwa sisi hawa hawa tunasimama nalo na wale ambao ni watu wetu wa karibu. Naam.
Kabla hatujamaliza, unahisi ni changamoto zipi au kuna uzito fulani ambao mnaopitia ili kuhakikisha harakati zenu zinakamilika na kwenda sawa?
Naam. Sawa na swali ambalo kwa mara nyingine umeuliza, sawa na changamoto ambazo tunazozipata. Kwa kweli changamoto haziwezi zikakosa. Kuna wakati huwa tunachelewesha harakati kutokana na michango kidogo imezembea. Ni miongoni mwa changamoto. Unakutana harakati tunairusha kwa siku nyingine. Changamoto tu ni nyingi tu. Hiyo ni miongoni mwao nitaka kuonesha kuwa kuna wale ambao wanatufuata hivi sasa. Ikiwa una uwezo wa kutaka kutusaidia sawa na changamoto hii ambayo tunaipata kwa kuchelewesha harakati kutokana na mapato yanakuwa ni machache kutokana na ile harakati tumeandaa, unaweza kutusaidia na wewe matarajio upate kuyapata kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Changamoto ni nyingi sana, tunaweza tukazieleza hapa tusimalize, maana tunakutana na changamoto nyingi sana. Naam, ningependa kuishia sawa na hilo.
Kwa kumaliza sasa kabisa, una lipi la kuambia wapenzi watazamaji wa Nusra TV licha na kauli yenu inayosema mnayo mengi ya kuisaidia jamii?
Naam, sawa na kwa kumalizia kipindi chetu hichi kwa swali ambalo uliuliza kwa mara nyingine, kwa kuwa jamii inahitaji mambo mengi sana, na ukitizama hivi jamii yetu, sisi vijana tuna nafasi kubwa katika jamii yetu, sababu mtu ukiwa kijana unakuwa kuna nafasi kubwa sana, unakuwa kuna nguvu nyingi sana ya kuyafanya yaliyokuwa mengi katika maisha, ima yao mazuri au mabaya. Ambao unayonifuata hivi sasa unaweza kuwa ni kijana mwenzangu, kwa kweli una nafasi kubwa sana sana ya kujiunga na makundi ya kheri. Usipumbaziki na dunia au kupumbazika na yale makundi ambayo yanajihimiza kutoa michango ya mambo ya upuuzi. Leo makundi yamekuwa mengi masuala ya upuuzi. Jimize katika makundi ya kheri na upate kujitolea zaidi na zaidi katika kheri, kwa sababu unapotoa wewe kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwanza unapata malipo na unawekeza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile ule mtu mzima ambaye unanifuata hivi sasa, naweza nikasema labda unaweza kuwa ni baba yangu, mama yangu, bibi yangu, babu yangu, na una nafasi vile vile, labda ulikuwa hujapata taarifa ya aina yoyote au unao taarifa lakini bado ungaliki mzito katika swala, katika mambo ya kheri. Kwa kweli jimize ndugu yangu ambaye unanifuata hivi sasa katika kuitumikia jamii. Kwa kweli jamii inatuhitajia. Na ukisema maisha ni mafupi, muda umsubiri yoyote, na maisha ni mafupi. Sasa ni wewe kutizama sawa na umri wako, maana kifo kinakuja kwa kijana, kwa mtu mzima, kwa mzee. Sasa tizama ule muda ambao uko nao, njoo muda wako. Muda ujao usihesabii kama ni wa kwako. Muda wako ni ule ambao uko nao, una uwezo wa kufanya chochote, fanya. Dalili nyingi sana kueleza sawa na nafasi za watu wanabidi wakimbizana mambo ya kheri, sawa na muda ambao wanakuwa iko nao, afya inamkubalia, neema ya afya inakuwa inamkubalia, sababu ni neema kubwa miongoni mwa neema kubwa sana. Na umri sawa na nafasi ya umri wake anakuwa iko nao. Napenda niishie hapo na kustoa shukrani za dhati na kwa mara nyingine kwa TV yetu pendwa ya Nusra TV, pamoja na ndugu yangu ambaye aliyojimiza naye tukiwa naye hapa, ambaye ni mtangazaji Imam Akbar kwa jina maarufu El Mazima. Allah azidi kuwa muhifadhi na mkidhi haja zake zote, pamoja na wale wote wanaoshirikiana katika kusimama katika TV yetu hii pendwa. Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mpenzi mtazamaji wa An-Nusra TV, kama nilivyokuahidi mwanzo wa kipindi ya kwamba katika kipindi chetu cha siku ya leo tuzungumze nao, tutakuwa live na kiongozi Wa shirika la Almuslim, Akhul Muslim, ambaye Imamu Hassan aliweza kuyazungumza mengi katika kipindi chetu hichi. Nadhani kama ulimfata kuanzia mwanzo utakuwa umenufaika na kufunguka, bali utakuwa umefaidika mengi kuhusiana na jamii hii ambayo watu hawalali, watu wanachoka, watu wanahakikisha wanaiendeleza jamii kuna masala na nyanja tofauti, ili kuhakikisha jamii ya kesho inakuja kuwa bora, inakuja kuwa nzuri na kuwa salama. Asante sana kwa wewe ambaye uliweza kuutenga muda. Asante sana kwa wewe ambaye unajihimiza na kuzidi kuifuatilia TV yako pendwa hii ya An-Nusra TV. Na mimi nakuahidi ya kwamba endelea na usichoki, bado tutakuhakikishia tunakuletea kila kilichokuwa bora ili kuhakikisha unafaidika na kuzidi kupiga hatua. Mimi ni mtangazaji wako Akbar Khamisi, nyuma ya kamera alikuwepo fundi mitambo ambaye ni Jaisefu. Tunakushukuru sana, lakini tukuahidi ya kwamba mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kingine. Tukutane kipindi kijacho. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu.